Ule mfululizo wa taarifa zetu za habari za kimataifa uko hapa na Adrian Hillary ndio mwenyeji wako hii leo, na moja kwa moja tunaelekea huko nchini Algeria ambapo waziri mkuu wa zamani wa Algeria Ahmad Ouyahia alihojiwa jana katika mahakama mjini Algiers katika kesi juu ya wizi wa fedha unaohusisha ushirikiano na kampuni kubwa ya magari ya Volkswagen kutoka Ujerumani. Vyombo vya habari nchini Algeria viliripoti kuwa Ouyahia alikamatwa Jumatano ya wiki iliyopita kutokana na amri ya majaji wa mahakama kuu. Kabla ya Ouyahia, waziri wa zamani wa fedha Karim Djoud alifikishwa kizimbani kuhusiana na kashfa hiyo. Tayari kesi ya uhalifu imekwisha funguliwa dhidi ya kampuni ya Sovac inayomilikiwa kifamilia na ambayo ina kiwanda cha kuunganisha magari ya Volkswagen nchini Algeria. Mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Murad Elmi na kaka yake wanashtakiwa kujinufaisha kwa njia zisizo za uwazi katika mikataba pamoja na serikali. Waziri mkuu wa zamani na aliyekuwa waziri wa fedha ni miongoni mwa maafisa wakuu wa serikali ya rais wa zamani Abdelaziz Bouteflika wanaochunguzwa. Adrian Hillary, Kwanza TV.